Ametumwa na Mungu. Maana kama haingekuwa ni Mungu hangeweza kumalizia umkondo kulingana na zile changamoto amepitia. Ndio maana nimesema ya kwamba hasa Wakristo saa ingine tunapitishwa katika changamoto kali. Amen. Ili Ukristo wetu ujulikane. Amen. Kwani huyu mtu wamefanyana nini na Mungu mpaka amesukumwa mpaka kiwango hiki? Lakini bado watu walijua kwamba baada ya hiyo hata utaacha kwenda kanisa, maana hata watu wa kanisa hawakuja kukuangalia. So watu wanajua basi, lakini wanakuta kwamba umeamka na uko kanisani mstari wa mbele, na wanajua kwamba kweli huyu kuna kitu ameona, kuna siri amebeba. Praise the name of the Lord. Na ndipo nimekwambia kwamba don't give up. Unaweza ukawa suluhisho kwa mwingine. Nasema ya kwamba umebeba suluhisho ya watu wengi. Kuna watu wataona ile safari umeenda na jinsi umemalizia na jinsi umekuwa umesimama, na watu waseme hakika huyu wokovu wake sio wa kujifanya jifanya. Maana kuna watu wanaelewa, kuna watu wana wokovu wa kujifanya, kuna watu wana wokovu wa kuigaiga. Wanajua kwamba ukisukumwa kidogo hatutakuona tena, utatupa mikono na utaonekana tena. Lakini wanakuta ya kwamba ni kama chungwa ambalo limekamuliwa, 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 lakini bado unasimama na useme ya kwamba bado mimi niko. Bwana Yesu asifiwe sana.